Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA na MUSOMA kumuhusu Harmonize. Bwana ni kwamba OSTAZ JUMA bwana ametia neno kuhusiana na issue nzima ya Harmonize tokea alivyoomba msamaha kwa Waislamu na Watanzania wote. Umeona? Aliomba msamaha kwa Waislamu hususan kuhusiana na issue ya yeye wakati anaandaa release ya wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Nanusu, wimbo ambao alikuwa ameuimba kwa ajili kama inspirational song kwenda kwa wanawake. Umeona? Harmonize aliachia hiyo ngoma kwa ajili ya kuwa kama inspiration kwa wanawake wote duniani na Tanzania sana sana, kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaendeleo, uchumi na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize wakati anaandaa, anaweka mazingira sawa kwa ajili ya kuachia ngoma hiyo bwana, alitoa caption katika, aliweka post katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba aliandika kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke, kitu ambacho kilipokelewa vibaya sana ukizingatia kwamba kitu ambacho alichokisema hakikuwa kizuri kabisa, hususan ukizingatia yeye akiwa kama kijana wa Kiislamu, ni kitu ambacho kiliwekwa wazi kabisa katika vitabu vya dini ya Kiislamu kwamba huwezi ukazungumza vitu kama hivyo, ni kwamba unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo viongozi wa dini ya Kiislamu walikuja juu na kumsema vibaya sana Harmonize, na wengine walikuwa na gazabu, jazba, kutokana na maneno ambayo Harmonize alikuwa ameyazungumza. Umeona, ikapelekea mashehe wengine wakataka kumuombea albadili. Umeona, wakataka kumpiga albadili. Kuna mashehe wengine bwana walikuwa wakiomba dua za laana kwamba Harmonize alaanike, bwana, na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hilo sakata kuwa zito kiasi hicho, ikabidi Harmonize bwana aombe radhi na akawasii mashehe bwana wamsamehe, bwana ni vitu vya kueleweshana, yeye pia amekosea akiwa kama binadamu. Kwa hiyo Harmonize aliomba radhi, aliruka mpaka live akaelezea situation hiyo, ambapo baada ya hayo yote ni kwamba mambo yakawa yameisha. Ni kweli mashehe wakawa wameelewa, na akawasii na kuwasisitiza kwamba mashehe bwana wamuombee dua za kheri ili mambo mengine yaweze kuendelea kama ilivyokuwa ada hapo awali. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mchongo ulivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote bwana ni kwamba baada ya hayo yote ni kwamba OSTAZ JUMA na MUSOMA na yeye pia alishawahi kuexpress kuhusiana na hiyo issue, alishawahi kuexplain kitu ambacho amekifanya Harmonize. Lakini sasa baada ya Harmonize kuomba radhi bwana, ni kwamba OSTAZ JUMA bwana amekuja na ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza kuhusiana na kitendo cha Harmonize kuomba radhi. Umeona? Nataka hapa ni usikilize maneno ambayo aliyatoa OSTAZ JUMA na MUSOMA baada ya Harmonize kuomba radhi kwa mashehe na Waislamu wote duniani.
Msanii wangu akikosea huwa ana sura ya huruma. Harmonize. Ninachompendea msanii wangu akikosea huwa ana sura ya huruma. Harmonize.
Hiyo ndo video ya Harmonize na OSTAZ JUMA ameiposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile ni kwamba akaweka caption hapa ambayo inazungumzia kitendo ambacho alikifanya Harmonize kuomba radhi. OSTAZ JUMA ameandika kwamba msanii wangu Harmonize ninachompendea akiwa amekosea anajitambua na anakuwa na sura ya kutia huruma na anakaa na anakuwa anakosa amani. OSTAZ JUMA ameandika hivyo kwamba msanii wangu Harmonize ninachompendea akiwa amekosea anajitambua na anakuwa na sura ya kutia huruma na anakuwa anakosa amani. Akaendelea hapo OSTAZ JUMA kusema kwamba usijali kaka, maadam umeisha tubu na kurudi kwa Allah, wewe ni mwenzetu na kilichonifurahisha unaipenda sana dini yako. Naomba Allah akusamehe na akufanyie kuwa mwema na umjue Allah ipasavyo. Wewe ndiye msanii bora unayefanya vizuri East Africa na Afrika baada ya Burna Boy. Wewe ni msanii mwenye adabu, una upendo na Watanzania wenzako na unalipenda pia taifa lako la Tanzania. Hayo ndo maneno ambayo ameandika OSTAZ JUMA na MUSOMA kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya siku kadhaa kupita, mara baada ya Harmonize kuomba radhi kwa Waislamu wote Kwa maneno ambayo aliyokuwa ameyazungumza, ambapo kwa mujibu wa dini alikuwa amekufuru. So wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kumekuwepo na comment nyingi tu zimejitokeza kuhusiana na swala hili. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu ambaye amekuja amecomment katika page ya OSTAZ JUMA ameandika kwamba Harmonize sio msanii wako, msanii wako alikuwa ni PNC. Kwa mtu akasema kwamba huyu mzee okay. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, msanii wako ni PNC bwana, huyu sio msanii wako. Kwa msema bwana, kweli Kiba nami na kuunga mkono. Kwa mtu anasema kwamba wewe sema tu una chuki binafsi. Kwa mtu anasema sawa meneja chawa kwa hatua uliofikia kimaisha, hata PNC anaweza kuwa bosi wako kwa sasa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wasanii wako walikuwa 6 na wewe ulikuwa meneja. Kwa mtu anasema mwishowe akuombe. Wewe si ulisema kwamba hajakosea? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wewe pia njaa bwana zitakuua. Kuna mtu anasema bwana, acha uchizi we mzee wa kiki na hizo kiki, huyo ni zezeta tu, mtu ambaye hana hofu ya Mungu na ndio msanii wako, acha kujipendekeza, na sio msanii wako, acha kujipendekeza, zama zako zilishapita, stop nonsense, rejea kwa Mungu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana atakuwa okay. Haya, siwezi kusoma hiyo comment, kidogo imekuwa sio nzuri. Kwa sababu mimi tokea siku ile aseme kwamba Mungu ni sawa na mwanamke. Kiukweli Harmonize nimemtoa thamani kabisa ya wanadamu, au ameshalogwa na hilo danga lake, kwa sababu Allah mwenyewe kasema kabisa kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Hapo yeye hajamwamini tu hata Mungu, huyo sio mtu wa kawaida. Huyo sio mtu wa kawaida na huyu si mtu wa maana kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Mr. Minja Boy amesema kwamba bwana, kiukweli wazee tutumie vizuri maokoto. Kwa kweli huyu mzee keshakuwa chawa badala ya kuwa boss. Haya, kwa mtu amesema kwamba hapana aisee, hapo shehe wangu kumfananisha dogo Harmonize na Burna Boy ni makosa, yani umemkosea heshima Burna Boy. Umeona bwana, hizo ni comment. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, na umkumbushe pia vile vile Mungu sio mwanamke wala sio jidude, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, huyu bangi zilikuwa zinampeleka puta, hakuna kitu hapo, kesho tena atakuja kufanya jambo lingine la tofauti. Umeona bwana, so hizo ni comment za wadau baada ya ujumbe wa OSTAZ JUMA na MUSOMA kuhusiana na Harmonize. Ukiwa kama mdau na wewe, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.